Nikamwambia nipo Mwanza maeneo gani? Nikamwambia Mabatini. Akaja akaniambia bana kesho nakuja, nikamwambia ina shida. Akamekuja ile asubuhi hadi pale mimi naye tukawa tumeonana wao nyingi sana, tukawa tumefikia zetu ndani sehemu nipo kodi pale lodge. Tukawa tumepiga sana story mimi na Mariam, akamwambia naomba nisamee, tusameane yale yaliyopita. Unajua tena pesa nayo ndio zilikuwepo chanzo cha kusababisha kwamba mimi nifanyeje, nikusaliti ama nisikujali, ila ulinisaidia sana, yote tuachane nao. Huko moyoni tu mimi na la kwangu tu ambalo lilonileta.
Yeye alikuwa ashachika au bado kwenye ndoa?
Naomba yeye muda ule alikuwa bado hajaachika kwa sababu alikuwa na ule mume wake wa kwanza, ule mume wake wa kwanza akameachana, kwa hiyo kama amempata mwanaume mwingine tena doni ana hela. Tena yule mwanaume yupo vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa, katika kupiga piga pale story, mimi nikaomba zangu mali, nikaomba mazingira. Kweli akamevua nguo, mimi nikaa nimefanya kwangu kama kawaida, nikaa nimepiga, nikaa nimepiga, nikaa nimepiga, nikapiga tu vya kawaida tu. Alafu akakaa pale akamerudi jioni. Akameenda, alivyofika kule nashukuru sana, maneno mengi sana, hadi sijategemea kwamba unaweza ukawa hivyo, ila yote umeshanisamee sijui ni na nini. Tumekaa pale Mwanza, naendelea kufanya harakati zangu tu za kawaida tu pale, ila sifanyi biashara, kuzurura tu nini na nini. Mwisho wa siku tena kama kesho kesho kutwa tena akaja. Alivyokuja tena mimi nikatembea naye. Nikatembea naye, nikatembea naye hadi jioni akamerudi. Sasa kumbe muda ule ambako ameondoka, kumbe mume wake naye akaja. Alivyokuja akamemuulizia pale, akamwambia bwana ametoka kidogo, kuna sehemu kaenda. Kakaa pale kamsubiria huyo mtu hajafika, mume wake akaenda katika harakati zake. Sasa alivyofika mume wake hapo baadaye akamemuuliza kwamba ulikuwa hapo, akamwambia kwamba mimi nilikuwa kwa shoga yangu, nilikuwa nimeenda kumcheki. Kwa hiyo ndio hivyo poa. Mume wake akapotezea siku ya tatu tena yule Mariamu akamekuja yule. Tena nikaa nimepiga tu, yani nikapiga vya kutosha, yani nafidia, na nikipiga yani napiga kwa hasira, yani kila kitu ambacho yani kama ni pozi, yani kila pozi yote. Mimi
Ala sura ya bibi.
yani kila pozi yote ile mimi nilikuwa natumia kwa Mariamu. Yani kila sehemu ambako unazozijua kama ni sehemu za kulamba nilikuwa nalamba, kama ni sehemu za kunyoa nilikuwa nanyoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafidia yani zile hasira, najua labda mimi nimekuja sasa kwa sababu ule upendo rasmi. Nikamwambia yani moyoni mimi mwenyewe nasema haya sio mahaba, yani hapa nakuja tu kwa niaba kufanyaje ya kutuliza hasira zangu. Mwisho wa siku alivyorudi nyumbani kwake kule, kumbe mama yake akamemstukia tu. Baada ya kumstukia yule pale, akaanza kufanyaje? Akaanza kupeleleza. Katika kufanya upelelezi pale, akamenigundua na akamejua kwamba kuna mwanaume ambaye anayetembea naye, na akamejua kwamba Mariamu anatembea na mwanaume, akahisia tu vile. Na katika kufanya upelelezi kule akamepata uhakika, ila sababu alikuwa hajajua kwamba mwanaume ni nani. Sasa baada ya hapo kitu kilichofanyika pale, ule pale mume wake akamfanyaje, kuna vitu fulani ambavyo alivyovitengeneza dawa fulani hivi, akamempaka ule pale Mariamu sehemu za siri, akamempaka sehemu za siri, yani kuanzia kiunoni kushuka chini hadi kwenye magoti, kuna vitu fulani ambavyo alivyompaka pale. Sasa ile Mariamu kama kawaida, mimi nikaa nimempigia tena simu, bwana njoo, akamekuja. Afu ule alivyompa hiyo dawa, mwanamke akujua kwamba kuna vitu fulani tayari ameshapewa. Mariamu akamekuja hadi ghetto kama kawaida. Mariamu mimi nikaa nimepiga. Nikapiga, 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 nikaa nimefanyaje? Nikaa nimemaliza. Ile jioni akamerudi. Alivyorudi ile mimi naamka asubuhi nikaanza kuumwa. Yani nikaanza kuumwa, yani nikasikia ni kama kiuno kinauma sana. Alafu nikasikia ni sehemu zangu za siri, yani ume wangu umefanyaje? Yani kama umeparalyze, yani kama umepoza kabisa. Au simama ama nini, yani kiuno kinaniuma sana. Hapa hivi nikaa nimejiuliza kwamba hapa hivi kwani nitafanyeje? Wakati hapa nimeshakuwa vibaya. Sasa hapa hivi nafanyeje? Ama nifanye kitu gani? Nikakaa nikaumiza kichwa. Ila kitu ambacho nilichokifanya, nikaa nimemcheki mwanangu. Kipindi ambacho nakuja pale, kuna mwanangu fulani ambaye nilikuwa na mazoea naye. Sasa yule mwanangu ambaye nilikuwa na mazoea naye, nikaa nimempigia simu. Mwanangu njoo, akamkuja hadi pale nilipofikia lodge. Nikaa nimemueleza bado kuna tatizo hili na hili, baada ya kutembea na ule demu, mimi mwenyewe sielewi. Mwanangu akameniambia kwamba mwanangu, hapa hivi sasa mwanangu, huo ugonjwa ni ugonjwa mkubwa. Na huo ugonjwa kwa madaktari wa kawaida itakuwa ni vigumu kupona. Kwa hiyo kitu cha muhimu sasa cha kufanya, inabidi tumtafute mganga. Sasa nikamwambia mwanangu, hapa vipi mganga nampata wapi? Mbona hapa tena nakuwa shughuli? Mwisho wa siku sasa akamniambia kuna mwanangu, kuna mganga fulani hivi ambaye yupo Tabora, Maeneo akaliua ndani ndani. Na huyo mganga pale kwake panaitwa kwamba njia panda kuzimu, yani ni sehemu fulani ambao yani hata kama ukipita pale huwezi ukajua kwamba ni kwa mganga hadi mtu akwambie ama mzoefu wa pale, yani ni eneo fulani, yani ni kama tu kichuguu fulani tu hivi, kumbe katika hicho kichuguu ndo kunafanyaje, kuna njia ya kuingia mle ndani. Kwa hiyo pale ni njia panda kuzimu, kwa sababu ule pale mganga anakaa katikati ya njia, ndio panaitwaga njia panda kuzimu, njia ya kwenda kuzimu na njia ya kuja huku duniani. Ila ukishaingia ndani katika hicho kichuguu, akameniambia hivyo. Mimi nikamwambia basi mwanangu haina shida, kwa hiyo inabidi tufanyeje, tuamke mapema tu kama ni kesho ili tufanyeje twende, maana hapa najisikia vibaya, hata kutembea ilikuwa ni vigumu, yani kiuno kama kimepoza, ume unakuwa tena usimami. Nikabaki najiuliza vipi tena. Mwisho wa siku tukawa tumetoka hapo, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo vile kitu kilichonisaidia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa hapo na vidawa dawa ambavyo vilivyokuwa vinanisaidia saidia kwanza, kutokana na zile nguvu za dawa zile, ndio kitu kilicho ni save. Nikamwambia hapo hivyo hamna tatizo. Tukawa hapo asubuhi tukawa tumeamka, tukawa tumeingia zetu wapi? Tabora. Tukawa tumefika hadi hapo maeneo. Jamaa ka tulivyofika pale kweli, tukawa tumekuta pale njia imefanyaje, imefunguka, tukawa tumeingia ndani. Katika kuingia mle ndani, nikawa nimemkuta mtoto fulani, yani ni binti tu kama miaka kama 16 hivi ama 17.
Hapo mnaingiaje yani?
Yani hapo hivyo baada ya kufika pale yule jamaa, kwa sababu yule pale jamaa anavyoonekana kwamba alikuwa mzoefu wa mazingira kama yale pale. Si unajua tena hiyo mambo ya vijana kujikinga ili mwili ukae sawa nini na nini. Sasa tulivyofika pale, baada ya pale tu tulivyofika pale, jamaa sijui kama alifanyeje, kama aliongea, kama hajaongea, la mimi sijui, kwa sababu maumivu yalikuwa yananisumbua, nikaona kama njia imepatikana. Tukawa tumeingia. Baada ya kuingia mle ndani ndio tukawa tumemkuta mtoto mdogo pale ana miaka kama 16 ama 17. Baada hapo mimi nikawa nimemuita kwamba we mtoto, mama yupo wapi? Mimi sasa mgonjwa. Baada hapo kwamba yule binti kwanza akacheka. Mimi nikamwambia mbona unacheka, wewe mtoto yupo wapi? Ule mwanangu kumbe ule mwanangu anajua kila kitu, yeye katulia zake tu pale. Mimi nikamwambia baba, wewe binti, wewe mtoto, mama yako yupo wapi? Akamecheka tena kwa mara pili. Baada ya kucheka akameniambia sasa, wewe kitu ambacho kilichokutoa hapo, kwanza wewe ume wako haufanyi kazi, umeparalyze. Na sababu iliyosababisha paralyze, wewe ulitembea na mtu ambao ni mke wa mtu, ambalo kwaga mke wako kitambo, alafu akame ukataa kisa hauna hela, umeforce umepata hela ukaenda kumtafuta, kumbe alikuwa ameshaolewa hapo kwa mume. Baada ya kutembea naye yule mume wake yule akamefahamu. Baada sasa ya kufahamu ule pale mume wake, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo alivyompaka ule mke wake kwamba akitembea na mwanaume yote afanye aparalyze, na ume usifanye kazi na kiuno kifanyeje kimuume. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichotokea wewe baada ya kutembea naye kama leo asubuhi, ndio hiyo hali kama kutokea, ndio jamaa wako kama kuelekeza afu kama amekuja hapa. Hadi nikabaki nashangaa na kama itaja kabisa jina langu. Hadi nikabaki najiuliza kwamba huyu binti huyu amejuaje hivi vitu vyote? Kumbe pale ninavyopiga story yule binti kama ananiambia sasa mimi ndo mganga na mimi ndo ambaye nitakaye kutibu. Ni ule mume wake na ule pale Mariam. Yule pale mume wake, kitu cha kwanza kwanza ule mume wake na yeye anatumia nini? Anatumia mashetani. Ule pale mume wake anatumia nguvu za giza. Na ule mume wake vitendo vyote ambavyo mlikuwa mnavifanya ule mume wake alikuwa anajua. Kwa hiyo inaonekana kwamba ule pale mume wake nguvu, na yeye mume wake ana hela kama wewe, na hela ambazo alizozipata kupitia hizi nguvu za giza, yeye mambo ya uchawi uchawi, kurogaroga sana. Na ule pale ni mtu ambaye ni mkubwa sana, anacheo zaidi yako na ameroga na ameua sana zaidi yako wewe. Uchawi wako ni wa kawaida na pesa unazomiliki ni za kawaida, na uchawi wako ni wa kawaida, ni wa pesa. Sasa uchawi wake ni wa kuua na anamiliki pesa nyingi sana na ana mambo mazito. Hata kama ule pale mke wake akifanya kitu chochote, labda simfuatilie amue tu kupuuzia, akifanya kitu chochote kile ni lazima atajua kwamba bwana mke wangu kafanya kitu fulani na kitu fulani. Nikainamisha kichwa, nikaa nimeinuka, nikaa nimemwangalia. Yaani nikamuona kwamba yule binti ni binti tu ndo mganga. Sasa mambo ambayo anayoyafanya, mambo anayoniambia hayaendani na alivyo mwenyewe. Baada hapo nikaa nimekaa, nikaa nimefikiria sasa, nikaa nimemwambia kwamba unanisaidiaje? Nikaanza kumuita mama sasa. Baada ya kugundua kwamba yule ndo mtaalamu, nikaanza sasa kumwambia kwa hiyo hapa mama unanisaidiaje?
Baada ya kupata mtoto
Baada ile kumuita mtoto, baada ya kuchambua yani kila kitu pale, kwa hiyo ikabidi tena nibadilike, nikaanza kumuita mama.
Baada ya kumuita mama pale kama ananiambia hamna, wewe niite tu mtoto kwa sababu wewe ni mkubwa. Nikamwambia hamna, siku zote kunaga ukubwa nini wa umri, siku zote ukubwa ni wa cheo tu ama wa pesa, ndio ukubwa uliko duniani. Akawa amecheka pale. Baada hapo akawa ameniambia kwamba mimi nitafanyaje? Nitakutibia na utapona. Sasa maajabu pale kwa mganga pale, mambo ambayo nilikuwa nakuta, kwa sababu ule mganga kwanza sifa zake kwanza ni binti wa miaka 17 hivi nahisi. Sasa huyo binti yani muonekano wake kwamba ule binti tu ni mzuri ambaye ipo sawa, ila sasa vitu ambavyo anavyovimiliki vile pale yani ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuvielewa. Kweli baada ya kuingia mle ndani kuna kile kichuguu kweli nikakuta ni vitu tofauti tofauti, yani kama kuna mafuvu, yani mijoka mijoka ambao sijui yani vitu fulani fulani hivi kabisa. Hadi mle ndani pameandikwa kwamba njia panda ya kuzimu na maandishi mekundu. Yani mambo ambayo niliyoyakuta mle hadi mimi mwenyewe nakaa nabaki najifikiria kwamba huyu kweli japokuwa kanitabiria, labda kuna mtu ambaye yupo hapa mimi simuoni ila yeye ananiona, ndio anayemnongoneza sikioni kwamba baba nimwambie hivi na hivi na hivi na hivi, ama huyu binti ndio mganga. Hapo nabaki najifikiria sasa moyoni hapa, huyu binti kweli ndio mganga huyu, mbona kwamba aendani na swala la uganga. Sasa mwisho wa siku pale tukawa tumekaa kaa, nikawa nimeangalia ni vitu vilivyoko mle ndani. Mle ndani kuna vitu vingi sana, mara mizimu, mara sijui ameshikana, mara miti, sijui mara nyoka, mara vinyago, yani vile vya kutisha, yani kuna madude madude kipao, yani vitu ambavyo hata kama mwenyewe ukiviangalia hadi unaogopa. Yani ukifika mle ndani hadi unasema kabisa kweli huyu hapa ndo dokta. Ila mimi huku moyoni nilikuwa nampinga, japo kwa kanitabiria kwamba kuna moja mbili tatu. Ila mimi nilikuwa nampinga, nilikuwa sina imani kwamba huyu hapa anaweza akafanya kitu chochote kile. Nikajua labda kwamba yeye ni kama mtabiri tu, ila yupo mganga ambaye atakafanyaje, atakayekuja kunitibu. Sasa baada ya hapo kwanza mimi mwanangu nikamnongoneza, huyu kweli ndo mganga? Ule mwanangu akamwambia bwana, huyu hapa ndo mganga na huyu ndo ambaye atakayekutibu. Mwisho wa siku mimi nimekaa. Ule binti alivyoingia mle ndani, akamchekicheki mitambo yake pale, akamekuja. Akamniambia kwamba kuna dawa kwanza ambayo mimi nitakayokupa. Nakufanyaje, ni ya kukuchanja. Nitakupiga chale tatu tatu kiunoni, huku mbele nakupiga chale tatu, nyuma chale tatu, na huu upande wa mkono wa kushoto chale tatu, wa kulia chale tatu. Baada hapo mimi nitakupaka dawa. Nikisha kupaka dawa, alafu kuna dawa nyingine ambao hapo kwanza ananipa maelekezo. Kuna dawa nyingine ambayo utakayofanyaje, itakayofuatia baada ya hapo. Ila hiyo dawa kabla kwanza yote nikikupa kwanza hiyo dawa utakaa nayo. Ukishakaa nayo inabidi ukae kama ndani ya siku tatu. Alafu nikawa nimemuuliza kwamba ndani ya siku tatu, kwa hiyo inabidi tena mimi niondoke ama nifanyeje? Kama niambia hamna, wewe hamna kuondoka hapa, mganga tu, nani mgonjwa hataki kuondoka. Kwa hiyo itabidi ukae hapa hadi hizo hapo siku tatu. Maana kuna dawa zingine ambazo nitakazo kuwepo na kupaka paka katika mwili wako. Nikawa nimemwambia basi haina shida, mimi shida yangu kubwa nifanyeje? Nipone. Sasa baada ya hapo akaniambia kwamba nifanyeje? Nivue nguo zote. Nikawa nimevua nguo zote, nikawa nimebaki uchi. Akamfanyaje? Akamnipa ile dawa ya kuchanja. Akamnichanja kiunoni, akanipaka, akanipaka, akanipaka zile dawa. Yaani kama ndani kama ya dakika 5 hivi ama 10, nikawa nimesikia ni kama mwili wote umechoka. Yaani umechoka nini, nikawa nimelegea, yani kulegea, yani hata nguvu, yani nahisi kwamba ni kizunguzungu, yani kama sioni vizuri tena. Yaani nikawa nimechoka kabisa hadi mwisho wa siku nikawa nimefanyaje, nikawa nimelala. Baada ya kulala pale nilikuwa nimelala kitu kama masaa 4 hivi au 5. Nikawa nifanyaje, nikawa nimeamka. Katika kuamka pale nikawa nimejisikia ni kama uchovu uchovu pale. Mwisho wa siku baada hapo akaniambia kwamba bwana hapa hivi inabidi kesho kuna dawa nyingine ambayo nitakayokupa ambayo ni kufanyeje, ni hakuna. Basi haina shida, kwa sababu muda ule ambao alivyonipa kwanza ile dawa kuchanja pale nilivyolala, kwa kwanza nijisikia ni kuna utofauti fulani kama mtu kapigwa na shoti. Sasa baada ya kulala akamfanyaje, akaninyoa nywele zote, yani nikawepo na kipara, yani nywele zote
Alikunyoa kipindi umelala, ukashtuka tu
nikastuka tu kwamba nimeshanyolewa nywele zote zimetoka. Sasa nika nimejiuliza mtu kwani kaninyoaje tena ama kaninyoa muda gani, mbona kwa sielewi. Ila kwa sababu ndio hivyo mimi mwenyewe nahitaji matibabu ili nipone. Nika nimechukulia kawaida. Sasa baada hapo ndo akamnipa maelekezo kwamba hapa vinabidi kesho kuna dawa ambayo utakafanya nini, Utakaonawa, nyingine utakoga kama kawaida. Nikaa nimemwambia basi haina shida. Tukawa tumekaa hapo hivyo, chakula kikawa kimeandaliwa, kikawa kimepikwa pale, tukawa tumekula. Stori zikawa zimeendelea huko hivyo, yule mganga anaendelea kutengeneza tengeneza mambo yake. Usiku kwa ametumia tukawa zetu tukawa tumelala. Tulivyolala hapo tukawa tumeamka. Sasa kuna sehemu fulani ambako yule mganga aliponipeleka. Akaniambia hapo hivyo inabidi ufanyeje? Inabidi unawe. Inabidi unawe mwili mzima hii hapa dawa, na wewe mwenyewe utafanyeje? Utakuwepo unaongeongea mambo yako kama unatakaje. Mimi nikamwambia basi haina shida. Nikaa nimeenda pale, nikaa nimevua nguo zote hapo hivyo kidogo, ni kama ile yani kama kawa fadhala fadhala, afu nipo na ule ndugu yangu na ule mganga, watu wanaandaa wananipa ile support kama kunishikilia shikilia. Nikaa nimeenda hadi ile sehemu ya kunawa, na ile sehemu ya kunawa nimekuta ni kama kuna kitu kama kimtumbwi, kuna vile vimitumbu vile, unaweza nikasema kwamba vile vya kijijini, vile vya asili ambavyo wanatengenezeaga pombe. Maana kuna pombe fulani ambazo waga zinatengenezwaga hizo pombe, unachukua zile ndizi zilizoiva na majani, inakuwa sijui inaitwaje ile pombe, sijui kayoga, sijui inaitwaje, afu wanatumia ni majani na zile ndizi wanatumia kukandia kwenye vimitumbu mitumbu fulani hivi. Sasa nikaa nimekuta ni kile kimtumbwi kile, ameweka dawa nini kila kitu, nikaa nimeingia zangu mle ndani. Nikaa nifanyaje, nikaa nimekoga ile dawa, akame nikanda kanda pale, ananikanda kanda na dawa, nipo na mganga ananikanda, mimi mwenyewe nanuia maneno yangu, na ule mganga ananuia nuia maneno yake, ananikanda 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 ananikanda. Baada hapo tukawa tumemaliza. Baada ya kumaliza pale nikaa nimetoka, nikaa nimevaa nguo, nikaa nimekuja pale sasa eneo ambako ni la kazi. Nikaa nimekaa pale, kuna dawa nyingine kama nitengenezea dawa ya kunywa, nikaa nimekunywa, nikaa nimemaliza. Kama niambia sasa hivi inabidi ufanyeje, upumzike. Nikaa nimetulia pale, nikaa nimepumzika. Baada ya kupumzika pale, kuna baadaye baada ya kupumzika pale kuna dawa nyingine tena ambao alionipa. Hiyo dawa tena nyingine ni ya kunipa, kama niambia kwamba hii ni dawa ambayo nakufanyaje, ni ya kukusanya sumu sehemu moja, maana kesho kuna dawa nyingine ambayo nitakayofanyaje, nitakayokupa. Akama nipa ile dawa ambayo nafanyaje ni ya kunywa, kumbe dawa ni ya kukusanya sumu sehemu moja, kwa sababu ule jamaa kipigo ambacho alichonipiga ni kipigo ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu anafanyaje, ananizidi nguvu na ana uwezo sana mkubwa wa kichawi zaidi yangu mimi, maana uchawi wangu ulikuwa na kawaida, afu yeye uchawi wake ulikuwa ni ule mkubwa tena ule wa ndani. Nikamwambia basi haina shida. Baada ya kunipa hiyo dawa, nikaa nimejisikia ni kama vitu fulani vinavutika katika mwili, yani vinajikusanya sehemu moja. Baada hapo ilikuwa imefika usiku, tukawa tumepumzika. Asubuhi yake tukawa tumeamka, kama niambia hali yako inaendeleaje, nikamwambia afadhali kidogo hapa nipo vizuri. Baada ya pale tukawa tumefanyaje? Tukawa tumekaa tunapiga piga story, anaenda ananielekeza kwamba binadamu anatakiwa uwe hivi na mwili wako inabidi ufanyeje, ujikinge. Unajua mtu unapokuwa unatafuta na unapokuwa unapata, usipoweka mwili wako sawa, kuaga dunia ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mtu unajua unapokuwa unapata, kwa sababu siku zote mtu unaweza kuwa labda una uwezo labda wa milioni 2, milioni 3, alafu mwenyewe ukajiona kwamba hizi hela ni za kawaida tu, na kama hizi hela ni za kawaida siwezi nikazifanyia hata kitu chochote kile. Wewe unazichukulia za kawaida, ila jamii inayokuzunguka ni lazima ione kwamba fulani ana hela, ila utajiona kwamba wewe hauna hela, na uwezo kwa hizo hela zako uweze ukaziwekea ulinzi. Ila sasa jamii inayokuzunguka ambao wanaosema kwamba wewe una hela, unaweza kukuta wakakujaribu, wakakuroga, ama wakakuzibia nyota, biashara, wakakufunga, yani ukajikuta kabisa yani wewe kila unachokifanya kwamba mambo yako hayaendi. Kwa sababu gani? Zile hela pale umezidharau. Unajua kile kipato ambacho unachokuwepo nacho wewe hautakiwi kukidharau, kwa sababu siku hizi kuna mtu mwingine unaweza kumkuta labda ni muuza karanga anauza tu zile karanga za 100 100, labda mtaji wake labda ni 30,000, alafu kajikuta ana kinga kwamba hata kama mtu akimfanyia kitu kibaya hiyo, yani isije kamzuru, mtu akimroga isije kamzuru, labda mtu akimfanyia kitu chochote kile kisije kafanyaje, kisije kamzuru. Ila sasa unajikuta kwamba ndo muuza karanga huyo, ila bado anakinga na anafanya mambo yake, anakuwepo na uchawi wa kujilinda, kujikinga, madawa hapa ya mvuto, madawa labda tuseme kwamba ya chuma ulete nini, afu unajikuta kwamba una hela nyingi zaidi ya huo hapo muuza karanga, alafu wewe ujikinga kuamini kwamba hela yako ni ndogo.
Na mtaji wake tu wa 5,000 20,000.
Unajua siku zote mtu unapokuwepo na kitu unaweza ukakiona kwamba wewe ni kidogo kwako wewe, ila jamii inayokuzunguka ambao wanacho kitu wakakiona ni kikubwa, ni lazima watakuletea figisu, ufanyeje, uishiwe ama ufilisike ama utoke kwenye game na wenyewe waendelee kukucheka kama na wenyewe wanavyochekwa.
Kwa hiyo kama nishauri pale, kwa hiyo unajua vitu kama hivyo inatakiwa una kinga ambayo ni nzuri, ambayo unajua ni imara. Sio tu kwamba unapigwa na unapigwa hivyo. Siku zote mtu ambaye ana kinga imara na kinga ambayo ni nzuri, hata kama akipigwa kitu hawezi akadondoka wala hawezi akafa, bali atasikia labda kwamba kuna kitu tu kama kimepita kimemgusa, na hapo mwenyewe atastuka, atajua kwamba kuna kitu kimepita kimenigusa hapa. Sasa hichi kitu ambacho kilichonigusa inabidi na mimi niende sehemu ili nifanyeje, nitengeneze kwamba hata kama nikipigwa kitu kingine kisiniguse, yani kenyewe kipite tu moja kwa moja. Ndio yule mganga akaanza kunishauri shauri pale, anaongea maneno mengi sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kwamba nikicheki ule umri wake na maneno ambayo anayozungumza pale, hadi mimi mwenyewe kwanza nakuwa ni simpati picha, japokuwa kweli ananitibu napona, yani mimi mwenyewe nakuwa sielewi kwamba huyu mganga kweli ni mtu mzima ndo kajibadili kawa kama binti hivi mtoto, ama ndo alivyo kabisa ni mganga. Hadi mimi mwenyewe nafanyaje, nashindwa kumuelewa kwamba huyu hapa ni mganga wa aina gani.